Akizungumza na kituo hiki mara baada ya kukabidhi kitoweo hicho katika kikosi cha jeshi 833 Oljoro, mkuu wa utumishi jeshini Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli amesema JWTZ ni wadau muhimu na wa kudumu katika vikosi hivyo, na kwa maana hiyo ni muhimu wakaunga utekelezaji wa agizo la Amiri Jeshi Mkuu kwa vitendo na kwa wakati.
Nakupongeza kwa kulifikiria hilo na kuliona kwamba linafaa, kwa sababu sio mwisho wa kozi hii. Kuna kozi zingine zitakuja, hao watu watakuja hapa. Umeshatanguliza kitoweo chao, kwa hiyo itakuwa hamna tena kuombana vitoweo, ataendelea kuwalisha wale watakaokuja. Kwa hiyo hongera sana na wewe, ng'ombe hawa 20 nadhani wanakufaa.
Kwa upande wake mkuu wa shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi Kanali Sijaona Miala naye akatoa neno, huku mkuu wa kikosi cha jeshi 833 Oljoro Luteni Kanali Joseph Midimi akieleza mkakati wa kufikia lengo walilojiwekea.
Ng'ombe hao wamenunuliwa kwa kufuata maelekezo ya mkuu wa majeshi kwamba mambo ya miradi. Kwa hiyo tukasema kwa sababu na sisi tumekuwa hapa muda mrefu, moja kati ya miradi ambayo tuko nafanya kama shule tukishirikiana na wenzetu, basi tuache faida hii ya ng'ombe 20 ili aweze kuendeleza tatu.
Lengo letu, target yetu kubwa ni kufikia ng'ombe angalau 150 mpaka 200, ili tukianza kujilisha, kwa maana tukianza hata mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 9, tunahakika kwamba vijana wetu tunaweza kufanyia ng'ombe wawili watatu kwa siku, alafu mambo yakaenda. Ukiwa na ng'ombe 50 wakizaa mara moja once, tutakuwa na ng'ombe 100 tayari. Ukiwa na ng'ombe 150 wakazaa mara moja kwa mwaka, tuna ng'ombe 300, na hii inawezekana, na ndio tumeanza.
Itotoka Doshi ETV saa 1 Arusha.